Kwamba uhusiano na Tanzania na Cuba ni mzuri sana, na tunavyozungumza sasa hivi sisi kama ubalozi wa Tanzania nchini Cuba ambao tumepewa dhamana ya kusimamia mahusiano haya ya Tanzania na Cuba, yako mambo kadhaa ambayo tunayakimbiza ili matokeo yake yatokee haraka zaidi kama ambavyo tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ni kuondoa malaria Tanzania kabisa, na kuondoa malaria Tanzania kwa kutumia bioteknolojia ambayo inapatikana nchini Cuba peke yake, na hii inahusisha kutengeneza bidhaa ya viuadudu au Kiingereza wanasema biolarvicides, ambayo sisi tuna bahati kama nchi tunacho kiwanda chini ya Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC, kiko pale Kibaha, na kiwanda hiki ni kati ya viwanda vitatu duniani. Afrika ni kiwanda pekee kimoja tu ambacho lengo lake ni kutengeneza bidhaa ya viuadudu na biolarvicides, na kazi yake ni kuondoa malaria. Tunamshukuru sana Rais, ametoa maelekezo na halmashauri zote nchini mwaka huu zinatakiwa kununua viuadudu na kupuliza maeneo yote Tanzania ili kuondokana na mbu waenezao malaria, nzi na mbu waenezao magonjwa, mbu wanaoeneza magonjwa mengine ukiacha ugonjwa wa malaria. Teknolojia inatoka Cuba na sisi tunatoa usaidizi mara zote kama ubalozi kuhakikisha ya kwamba mradi huu unaendelea wakati wote. Mbili, tumeongeza fursa ya pili kutoka Cuba. Cuba ni nchi ambayo kwa sababu ya vikwazo vilivyowekwa na Marekani wamejenga uwezo wa ndani wa kuendelea kama nchi na kuleta maendeleo kwa watu wao. Kwa hiyo wameshindwa kuleta mbolea kutoka nje, kwa wametengeneza mbolea na bidhaa zingine za kilimo. Kwa bidhaa ya pili ambayo tunaileta ukiacha hii ya viuadudu ya kuangamiza mbu ni inaitwa biopesticide au viuatilifu hai. Hii ni dawa ya kupuliza kwenye mazao ambayo haina kemikali, na unafahamu kemikali, dawa nyingi za kupuliza kwenye mazao hapa Tanzania ni za kemikali, na uzoefu na utafiti umeonyesha dawa hizi nyingi zimekuwa zinaleta magonjwa kama kansa, magonjwa ya ngozi na magonjwa kama hayo, kitu ambacho tusingependa kuona kinatokea kwa wananchi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kama sehemu ya maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kazi yetu ya ubalozi ni kusogeza huduma hizo bora kwa watu wetu wa Tanzania. Kwa hiyo tumeshaleta take one. Kwa hiyo kama sehemu ya maelekezo ya serikali tayari tumefanya kazi na wabia wetu kule Cuba. Kwa tumeshaleta mtaalamu ambaye ni mbobezi wa kutengeneza viuatilifu hai au biopesticide. Kwa hiyo mtaalamu ameshafika, tumemleta na uzalishaji umeshaanza. Kwa rai yangu kwa wakulima wote wa Tanzania, msimu huu tutakapoanza kupuliza dawa, msitumie kemikali za sumu kupuliza dawa. Dawa viuatilifu hai, dawa isiyokuwa na sumu ya kupulizia kwenye mazao yenu itakayoua wadudu na isiyokuwa na madhara kwa mwili wa binadamu, imeshaletwa na serikali yetu katika uhusiano wa Tanzania na Cuba. Iko hapa Tanzania chini ya Shirika la Maendeleo ya Taifa. Usitumie dawa ya kupuliza kwenye mazao ambayo ni ya sumu ikakuletea matatizo. Dawa isiyo na sumu lakini inaua wadudu iko. Tatu, sasa hivi tunafanyia utaratibu, tunaleta kitu wanaita biofertilizer. Biofertilizer ni mbolea hai, kwa maana ni mbolea isiyotumia sumu, ni nzuri kwa udongo na ni nzuri kwa mazao. Kwa awamu hii kwanza tunataka tuone ambavyo tutazalisha na kusambaza hiyo viuatilifu hai au biopesticide. Alafu niko kwenye mchakato wa kukimbiza biofertilizer. Lakini pamoja na hilo nimeona ni na wenzangu tuunganishe kwamba tuna mbia kule mkubwa anaitwa Labiofam ambaye ana uhusiano na Shirika la Maendeleo ya Taifa. Kwa sasa tunaunganisha pia na Chuo Kikuu cha Artemisa kule Cuba ambacho kimebobea kwenye mambo ya ecological agriculture ama kilimo cha kiikolojia, na hawa ndio wanatengeneza hizo biopesticides, biofertilizers, na hawa tunawaunganisha na Chuo Kikuu cha Sokoine, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, ili ujuzi uwepo chuo kikuu na maarifa, lakini pia sasa kwa maana ya kutekeleza, basi Shirika la Maendeleo ya Taifa pamoja na shirika la Labiofam Cuba wanafanya pamoja. Utakuwa uhusiano wa kipekee ambao unahusisha taasisi mbili zinazotekeleza na vyuo vikuu viwili ambavyo vinazalisha maarifa kwa maana hiyo. Hiyo ni kwa uchache ni mambo yanayokuja kutoka Cuba. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais ameniongezea eneo la uwakilishi. Kwa hiyo nilikuwa balozi wa Cuba ambaye ni mpaka sasa hivi, lakini sasa ni balozi wa Tanzania Cuba na nchi zingine 20 za ukanda wa Amerika ya Kati pamoja na ukanda wa Karibe. Kwa huko kuna nchi 20 na kuna fursa nyingi, kuna utalii, kuna masoko kwa ajili ya bidhaa za Tanzania, maarifa, elimu na mambo mbalimbali, usafiri wa kwenye maji. Kwa yote hayo tunayakusanya na tutahakikisha ya kwa namna zote kadri inavyowezekana yananufaisha nchi yetu na kulinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania.